Niaje niaje Mbogi True, ni girl mwenu hapa hivi. Hivi ona.
Woza woza woza, naitwa Sanchez Mali hapa, host wako hapa wa kama dawa. Na hizi wiki mbili zimepita zimekuwa intense, si ndio?
Eh, mbaya.
Nakwambia the past 2 weeks tumetokelezea kama Gen Zs, tukamake opinion yetu na ikasikika, si Kenya pekee, worldwide, mtu wangu.
Alafu cheki, kitu imenibamba Sanchez, ase walikuanga na unity, walikuwa partyless, alafu walikuwa tribeless msee.
Exactly, but also in the same breath, lives were lost. Hatuwezi ignore your fact.
Manze hiyo ni heartbreak.
Tunataka kusema pole manze to each and everyone who lost a loved one kwa hii process mzima.
Najua hiyo story sana sana wasee, tuendelee kwenda nayo manze. Endeleeni kukeep hiyo unity, hiyo partylessness na manze tushikane kwa sababu ya nini? We got this.
Exactly, Gen Z, alo, alo, godha, tushasema.
Hello? Hello? Goda tena. Ndio.
Wagon wagon, aje majamaa, karibuni kwa show yenyu Murwa, show yenyu Genje. For the very first time tumekuja kwa mbulo yako. Ka una rada, hii ni Shujaaz TV.
Shujaaz TV.
Jina langu ni Sanchez Mali, host wako wa Power kama dawa.
Ni girl dem wenu hapa hivi. Hivi ona the baddest.
Na kama unajiuliza Shujaaz TV ni nini? Shujaaz ni mbogi yako true. As in tumekama hapa juu yako wewe youthman. Tunakupeleka na rada mambo ya biz, mambo ya talent, mambo ya relationship, kila kitu unadai kujua kuhusu youthman.
Alafu msee cheki, si tunapenda kurandaranda, tunapenda kuzunguka, tukitafuta ni nani tutaweka kwa show yetu kila Wednesday 10 mpaka 11 p.m. So usiwahi sahau kutune in msee.
Mpoa ashawaambia masani ya usiku sako ni 10 to 11 p.m. kila Wednesday, sawa? Alafu watu wangu wa Power, episode ya leo naye tumekam na greatness genje sana, tumekam area ya Machakos. Tunaweza waambia Machakos na imetushangaza. Kuna Eastleigh huku, kuna Majengo, kuna Kariobangi.
Imetushangaza sana.
As in, ukiwa bado Nairobi na ukuje hapa bado unaweza survive.
Una feel the same way, alafu mtaa za huku nimecheki sana sana zinafanana sana na Nairobi. So ukitaka unaweza relocate Matana utakuwa tu sawa.
Alafu bado ujue Machakos mavijana wamejituma ile serious.
Vibaya.
Area ya talent, area ya biz.
We?
Mavijana hapa wamejisend, sawa? Kwa hivyo hii episode naeka rada, usitune kwingine, sawa? Kaa hapo.
Alafu ngoja ngoja Sanchez.
Usikasirike.
Unajua wale wase wako home wanaweza taka pia kujua venye watatucommunicate ama venye watatutafuta. Unacheki?
Makosa ni yetu, unaweza tupata pale Shujaaz. TikTok @ShujaazKenya.
Alafu unaweza ingia kwa WhatsApp utudungie at 0718 92 11 70.
Tushasema. Wagwan, alafu watu wa sinema bado hawajaacha mbali. Hivyo sijui kama umecheki Shujaaz STRA pale YouTube.
Hiyo ni show gani?
Ya Achi na Moas hivi wako na kisalon, madrama mingi hivi.
Oh, nimeisikia but sijai watch. Unaweza ni plug?
Bas. Mi sana nataka watu kaa wewe. Pia mwenye uko mtano hujawatch Shujaaz STRA, tunakuletea episode moja genje each and every week. Tuende tuone episode 1 vile ilikuwa this time.
Nice.
Jonte, acha kufunga mlango, bado tuko work.
Wamekaa. Wamekaa kutumaliza.
Nasema mfungue hiyo mlango sahi ama niwalipue nyinyi wote.
Ni nini inaendelea?
Jonte, umedu?
Magava wamekuja, watatusaidia.
Au kwanza ndo ubaya, watatuangusha.
I don't have time for this. Sina time. Mwas, hatuwezi poteza customers because ya kitu inaendelea hapa. Fungua hiyo mlango.
Kwanza lazima tujue nani amewatuma.
Nasema mfungue hapa ama niwachome nyinyi wote. Nawapea 1 to 5. Msipofungua tawaramba nyinyi wote. 1 2 3.
Addict to ambition, kuvisualize my vision, ku accomplish my mission, kupiga stra kila block. Yoyo niko stra kila block, ni mastra kila block.
Wow. Dida imefika.
Today is the day. Kai, I'm so proud of us.
Ona, unaweza enda kuangalia Makena amemalizana na snacks zetu. Unajua tunafaa kufungua leo.
Ah, sawa basi, sawa.
Sasa. No, no pressure. Hakuna pressure. Najua nilipromise pesa yako utapata in a few days. Of course. Najua uko serious.
Karibu sana.
Yes. Hey, Makena, I hope kila kitu iko ready for our launch.
Na ngoja tu mseme ngwe. Niko ready vibaya sana.
Sawa, tunafaa tunaanza shortly, so unafaa kukuja hizi size ndio uanze kuset up.
Sawa, nakuja sahi sahi.
Sawa.
Lakini aji. Sumere standards za hii mtaa na hii salon yenu.
Na I hope mtakuja kutupromote.
Of course, kwanza mimi ndio nitakuwa customer wenyu wa kwanza. Na by the way, mko na discount ya the first customer.
Ah, Makena.
Actually, nataka kukuwa the first customer kwa history books zenyu.
Ah, and of course you will. Acha niende hivi kwa salon. I hope ulitengeneza zile snacks vile tuliagree.
Ai, vile tulikubaliana. Siwezi kukuangusha.
Sawa, sawa.
Sawa.
Teresia, mmefika? Ah, almost town. Sawa, sawa. Hakujeni. Aki, I can't wait kuona Jaden. Niwe miss kijana wangu. Naweza ongea na yeye? Oh, amelala. Ah, ni sawa basi. Lakini sidhani ka tunaweza ngoja ndo tu launch. Lazima tuingize do leo. Ah, sawa sawa, bye. Sawa. Teresia, Aki, thanks sana kwa kuletea Jaden. I appreciate. Sawa sawa, sawa, asante.
I can't wait for this launch to happen. What? Manze hii salon inakaita kwa ya nguvu. What? Just what we need.
Na unacheki vile wamenipromote biz hapa. Hii mtaa kazi ni kupromotiana, kujengana. Eh?
Babe, speaking of kujengana, eh? Nakwambia jana kuna boy fulani alinijenga mbaya. Nakwambia his game was out of this world.
Hey, we are sorry. Well, I hope kwa hizo harakati zenyu mlitumia condoms.
Ati condom. Hakumwaga ndani.
Ai, Chebi. Wewe ni wa mwaka gani? 1900 ama?
Babe, acha nikwambie kitu, eh. Unaona mimi sikuangi allergic to anything, but when it comes to CDs, I just can't do those things.
Nika wewe uogopi virusi wewe. I hope unatumia tembe kaa hizi. Acha nikushow. Natumia 1 week hivi. Acha.
Ai, Z. Hizi si ndio zile vitu zinafanyanga watu wanazaa quadruplets? Eh? Mimi sina plan za kuzaa watoto watano ama wanane. Eh? You just have a good look at me. Eh? Mimi nakakulewa mapanyote. Can never be me.
Hizi stori zote za ajabu unatoanga wapi, Chebi? Hizi zote all lies, pure lies. Sawa?
Wewe nikuulize, tumekuja launch ama umekuja hapa kuni lecture?
Sikiza. Najaribu kukuslap na facts kabla reality kuslap.
Wa Mwas, uko sure tume make the right decision kuquit job zetu kwanza biz? Na tukifail?
Relax. Tutakuwa tu sawa.
Manze, we can't fail. Unajua nimekuwa nikifeel guilty kwa chia madhelele mtoi wangu. Sahii Jaden anakuja kuishi na mimi.
Ndio maana nakwambia urelax. Achi, tumefanya research yetu enough kuhusu hii area. Inahitaji barber shop na salon. Angalia, wana ma customers wamejaa kwa mlango wanangoja tu tufungue waingie. We are on the right track. Achi, unaona kitu tunahitaji kufanya ni ku make sure tume meet needs za customers wote. Alafu tutaomoka. Relax. Usiingize baridi.
Sawa, twende kazi.
Nice.
Ladies and gentlemen, this is the time.
And thanks so much for coming. Mmekaribishwa sana as we launch our business. This is a dream come true for me and my business partner, Achi.
So, ladies and gentlemen, we present to you.
Poleni, poleni, poleni guys, there's been a slight error. Karibuni sana for refreshments tukitatua.
And also consider the business officially opened. Mko karibu sana.
Karibuni.
Asanteni.
Kioko. Ai Kioko, hizi ni nini umetufanyia?
Cheki. Hebu rudi huko juu rekebishe.
Ai, rangi imeisha bana.
Mbona umefanya hivi? Tulikuambia uandike beauty, not booty.
Majamaa, mi si mode wa kilami. Na kama mlikuwa interested sana na spelling, mngeniandikia kenye mnataka. Mi ndo ni
Cheki, cheki. Ishia. Tutatafuta professional.
Kuishia
Si ndio?
Aje. Na bado sijakunywa juice.
Mwas, sasa tutadu. Money is tight. Tutatoa wapi do ya kuget another painter? Teresia. Jide nako?
Aki, acha, I'm sorry. Baba Jaden na mother-in-law walinipeleka kwa chief, wakanikazia kukamna mtoi.
Na umekuwa tu kwa nje ukinidanganya mtoi wangu amelala. Sasa umekuja Nairobi kufanya nini bila mtoi wangu?
Achi, usijali. Kila kitu itakuwa sawa.
Aje. Mtoi wangu hayuko hapa. Hiyo ndo the only reason nilifungua hii biz.
Achi.
Sema kitu yoyote, ataka utanishoute ama unitusi. Please, sema kitu yoyote. Achi.
Chonde! Chonde!
Rada?
We?
Issue siko na madrama.
Mchikio drama.
Alafu first of all, huyu msee amepigwa rive ama sijui ni rungu.
Hata mimi siko sure, nimechikio damu lakini I think tuta confirm kwa hiyo episode next.
Ai, alafu ngoja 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 Sanchez. Hiyo couple fulani yenye imeanzisha biashara, sijui wamequit business yao.
Si couple. As in, hao ni wasi wamequit job yao, wakakuja wakakuwa business partners, juu wamefungua biz pamoja.
Oh, so huyu msee anaitwa Mwas na Odem anaitwa Chia wa date.
Exactly. Na umechiki vile wanapatikana na madrama back to back.
Mangori, I think kuanzisha business yako ni ngori sana, especially kaa umeachana na job yako.
Kuanzisha hustle haiwezi kuwa rahisi of course.
Siwezi ngoja episode 2 ndo nijue venye like watatokaje kwa hiyo ngori.
Lakini bado highlight inaweza kuwa Chibi.
Oh. Chebisi ni Odem mwenye ametupima tu sahi.
Ah ah, usikasirike. So unachiki madrama vile zinaendelea kuunfold pale Stra. So right about now nyinyi kama audience yetu special tunataka tuwapeleke muone vile cast ilikuwa ina made na hii episode fulani.
Very nice.
Au sio?
Very.
Tuende sana.
Wala fungus, my guy.
Wala panga.
Umecheki hiyo show? Ai, tulipiga nayo show nayo tulipiga. Ai. Ai.
Kulia nao watu walilia.
Watu walianza kulia day one.
Day one, episode 1.
Machozi ilitoka.
Mtu amefika set.
Kwanza ukikumbuka Matere.
One.
Ati mna risk kuacha kazi mnaenda ku who does wewe ushaifanya kitu kama hiyo?
Acha nikwambie, si kutaka kwa mtu. By the time unafika ku make decision ya kufungua biz, ni mambo umepitia. Labda unaona wadosi wako wanakubeba.
Plus it's rare.
Ushai risk.
It's rare for young people. Imagine wase tu young umekuja na risk kufungua biz. Huoni hiyo ni process.
Ushai
But
But ni vile inafaa.
Wewe ushai risk.
Eh?
Wewe ushai risk.
Mimi ni shy. Niko na mabeshte kadhaa wa shy.
Iliendaje?
Kuna wao wameflop. Na kuna wale at least sasa wako fiti. So ni risk manzee, ujui venye ita end up at the end of the day, but mi husema try.
Una try.
Kama ni kuumana, wacha kuumana huko mbele.
Risk, kwani tuko
Mimi naona Do you think our
Ukienda.
The thing
generation ina risk kuliko vile wazazi wetu walikuwa na risk?
Yeah, I mean naona generation yetu ina risk because the more like kwanza Gen Z.
Gen Z wana risk.
They take yeah.
Gen Z.
Gen Z wanaenda kazi wanaambiwa why were you late? Wanasema please don't shout. Why are you shouting? I quit. I quit. That is risk. You live you live. Anaenda kwa
Hoja hivi, ni tena anakuja kazi kitu 9:30 alafu nauliza why you late?
Sasa nikose kunywa chai.
It's the Uber.
Kunywa chai.
It's the Uber.
Nilikuwa
The Uber
Don't blame me, it's the Uber.
natoka nikaona hiyo nguo haikai poa. So I had to buy another one.
Nikarudi.
By that venye unaongea hivyo, venye unaongea hivyo.
Bye. Mnaibia.
Mmesikia kenye Chebi amesema? Mi I'm just asking, nyinyi mna agree hiyo story ya kupull out sijui oh.
Well,
Unaona kama ina workingi? Well.
Unajua, well,
Unajua ways za mtu si ways zako.
yeah.
Unajua what works for you does not work for me.
Enyewe
Ebu tell us.
Kama Chebi ana pull out iko sawa.
How do you want it served?
So for me,
Hey, wewe stick to the script.
For you, wewe muoni Jaden alikuja.
Mimi naonanga okay, kupull out saa zingine maybe venye nimesikia huko nje ina workingi, but then just to be safe, kondiko ni poa 'cause kondiko ikuje na magonjwa.
Ina work. Yeah.
Are you guys getting?
Unajua,
See who's speaking.
Una get?
As you, by the way,
Do I have Jaden? Do I have Jaden?
No.
Am I the mother of Jaden?
You don't have Jaden.
No, you don't.
No.
just like Chebi, unajua hii game, hii ni game. Na game kuna maplayer. Yes?
Yeah.
Na maplayer they train for their skills to become better.
Wachezaji.
Okay.
It's not all about game, guys.
So unaweza kuta unaweza kuta
It's not about the game.
It's not about the game.
kuna mtu for 6 years hiyo game yake anaijua.
We.
Matebe,
Ameiva.
Kunao.
listen.
It's not about the game.
Ukienda game kuna kwanga na sijui kama okay you've done probability. Kuna kwanga na kulose na kuwin.
Yes, mtoto wa high school.
Oh my God, mbona unaniambia hivyo?
But we train for
That was hard.
Listen. Listen.
Yeah.
What team do you support?
Eh?
What team do you support?
Ah, usianze sasa.
Okay.
Usianze hapo tena.
I'm sorry.
Ukianza hapo tutakimbia.
I'm sorry. See your team trains.
Hizo ni kikombe ni
Maybe mna training kila saa, but you guys win and you guys lose.
Yeah.
Same thing to pull out. I feel like at times it will work na at times itafail.
Lakini saa za kufail inakuanga maneno mingi sana.
Udema anatembea na wazee sana. Umeona hiyo wisdom?
Inakuanga a lot of times ndo zinafailingi.
Wisdom.
Umeona wisdom?
Wisdom.
Pull out na fail.
Because mbona ukuwa na pregnancy scare? Why do I want to die now? Because sasa
I am scared.
Lakini simsikizie.
the monthlies are not monthlies.
So are you pulling
Unajua
They are not monthlies.
out?
hii kitu ni kaa kuendesha tu gari manual. Una get?
Sasa gari
Tuambie huwa kona pro.
Kutoka gear number 1 hadi number 2, you listen and understand hiyo gari imechoka, ndo maana inaitisha gear number
Oh, ndo pro.
2.
Sasa ndo maana unajisikiza, unasikia una
But niulize je, can you like unaweza compare life yako na gear ama ball?
Hebu explain further.
Me personally, me I wouldn't.
No.
Yeah.
Ikifika ni such matters, I'd rather not work with probability.
Why risk? Yeah.
Do you pull out?
I'd rather be safe.
Ama you
Yeah, just
You'd rather
use
Yeah, I'd rather same.
I'd rather be safe bana.
I'd rather be safe.
wrap it up.
Wanasemanga it is good to be safe than sorry.
Yeah.
Like brain.
Wagwan vibes on vibes pale na Starcast yetu ya Shujaaz STRA, umechiki ma superstar.
Nimewacheki lakini Sanchez, ase wanakaa so different in real life na kwa hiyo show ya STRA.
Mambo ya Hollywood hiyo, usikasirike.
Okay, mambo ya actors but bado wanakaa poa.
Anyway, kwa huko mtano unashangaa vile utatuwai, unaweza tupata pale TikTok at Shujaaz Kenya.
Alafu manzee, we mwenye uko home usisahau na usifeel left out. Unaweza tu reach out kwa WhatsApp yetu 0718 92 11 70.
Ushasema, ushasema. Na vile tulikuwa tushawa promise watu wangu wa power, vile unaweza jijenga wewe kama kijana area ya biz. Hapa Machakos leo tushagundua kuna wasee wanapiga biz yao deadly. Unaweza washow.
Exactly. Kuna dem fulani anaitwa Steph. Hebu tuende tucheki story yake kama na sisi.
My business ilianza last year around December. That's the time nilitoka Nairobi. Nairobi things were hazikuwa zinaenda poa poa vile, so nikakuja Macha hivi ndo nikaona nijaribu. Beauty imekuwa my passion for all along. Chenye kinafanyanga niamke, inanimotivate nije hapa kila asubuhi, ni nataka nione nikigrow. Challenges ziko, unaweza kuja hapa the whole day ukose kupata client na utakosa kukuja the following day. Lazima ujitume, lazima ukuje, cause ukijituma tu ipo siku itajipa tu. Hii biz siwezi sema inipei do, biz inanipea do, and when it comes to saving I use, natumia this, and the savings zinanisaidia, inasaidia kulipa rent yenyewe, inasaidia kurestock, inanisaidia pia na mambo zangu kidogo kidogo pia. Yeah. Na my plan ni the biz igrow, either to extend hapa ama pia tutoke hapa tuka extend mahali kwingine. Yani we grow. Juu hakuna mtu anapendanga kukaa place moja all the time. Mtu mwenye uko hapo mtaani umekaa unangoja, unasema nangojea tu mtu anipe do, ama you're depending on your parents. Mazee, si poa. Amka, jitume, anza any kind of business. It doesn't matter. Hata kama utaanza kuuza nini, ujitume. And the main thing is be your own motivation. Motivate yourself.
Hata kama it's hard, just be your own motivation and work towards it and don't give up.
Wagwan wagwan machampes, bado tuko hapa Machakos Masaku, nakwambia jua ya huku ni deadly, si ati nini.
Ih, nakwambia hii jua nayo I think ndo maana wasee wa huku wana shine. Ka huyo dem anaitwa Stephanie, huyo dem amejipanga sana. Kuna venye ametoka Nairobi mpaka Machakos na venye yeye ni mdogo, yani she's very young but ametake that huge risk.
Of course, Steph ametuonyesha vile ni process kuanzisha hustle. Azini mambo ya biz, yani risk taker, bado anaongelea mambo ya savings. Mimi niko sure hii biz yake inaenda kupatch, si ati nini.
Yeah, like we really hope so na we wish her all the best, and especially amenibamba sana kwa sababu udem amejipanga sana, ako na hiyo account yake ya savings, yani anatushow she really got this. Amejipanga kabisa.
Na vile tuliwa promise hatukuja hapa tukubanje, hatukuja kuongea the whole time. Kwa hivyo watu wangu wa TikTok, tumekam kuwapea segment moja muro ya kutuonyesha madance style zako deadly deadly. Ati dance ya kudonjo, dance ukishika unazungushia.
Dance ya majuu. Mguu.
Exactly. Twende tuone challenge ya hii wiki vile ilikuwa.
Twende nayo.
Yoyo niko stra kila block, piga stra kila block, ni mastra kila block. Crew fully active, daily on rotation, no hesitation, piga stra kila block. Yoyo niko stra kila block, piga stra kila block, ni mastra kila block.
Wana tumejibamba Sanchez.
Oh, nakwambia mastingo ni deadly deadly hapa Shujaaz TV.
Eish.
Make sure next time tukidrop challenge nyingine unaenda unapiga zido, usivunje mguu kaa. Exactly kenye tunasema, but vitu ni opinion yako tu bado, lakini karada hiyo challenge next week tuko na ingine tena moto.
Ah, we, mi najua kudance. Ah, Sawa basi wase. Na pia kama unataka kukua featured mazee, si kuficha ile ya kuficha huko chini, ile ya kizungu, yani tukuweke kwa TV venye mnatucheki.
Mwenye ako na mastingo deadly zaidi.
Exactly. Kama uko na ma 1 2 3, make sure umepost kwa TikTok na utumie hashtag yetu enye Sanchez amesema, #ShujaazDanceChallenge, na tutakucheki pia wewe, usikuwe shy.
Safi sana. Alafu tumekuwa na conversation zingine moto moto pale Facebook. Wewe unaweza tuambia kenye Maria Kim alikuwa amepostia watu, nilikuwa nimecheka jana.
Manze hapa kwa Shujaaz Talk, Maria Kim alikuwa amepost swali akauliza, ni vitu gani zenye wewe udu ukiwa peke yako senye mpoa hayuko around? Hizo vitu ni gani haswa specifically? Sanchez.
Leo tumeanikwa
Ni nini unafanyanga senye dem yako hayuko around na akiwa huwezi fanya?
akiwa obviously lazima tutachange maana kiasi. Hebu tusikie kwanza kenye wase wamesema.
Manze, Mavo hapa hivi anasema kukunywa maji na sahani. Sasa sijui kama chali nimesoma anasema kukunywa maji na sahani.
Of course. Kwani ameongea vibaya?
Sasa why? Ndio ya why?
Ameongea vibaya.
Juu ya why?
Si anaishi mpo ndo maana hataki kukunywa. But inakonga kitu yenye yeye udu.
Okay, but anyways, Maureen hapa pia amesema mi kitu yenye siwezi fanya mbele ya mpoa wangu ni kujikuna kuna. Sasa kujikuna na sini natural ama ni aje wase?
Hiyo ni kitu personal. Mori ndo anajua pale yeye hujikuna, lakini
Sasa usijikune tena. Mi sitaki relationship kani. Anyways, kuna swali ingine pia iko hii side ingine. Hebu acha tusikie inasemaje.
DJ Boy pia alikuwa amerusha swali fulani tricky. Anauliza huwa mnapiga mechi first time mkimeet ama lazima mjuane?
Okay.
Sawa. Sikia swali kwanza.
Nimesikia.
Digest.
Nimedigest. Hiyo swali ni very important especially kwa hii Kanairo. Na mi naweza sema hata before tusikize hizo comments, naweza sema ina depend ni mechi gani. Kama ni PS twende nayo.
Of course najua wajanja pale mtaa wanajua kenye tunaongelelea.
Wanasemaje hapo hivyo?
Hapa Johnny anasema mechi first time. Baadaye hizo ni stories za jaba.
Okay.
Umesikia?
Sawa basi.
Kuna wazee wako na principles zao.
Na ndio maana jina yake ni Jonte. Aya, next.
Monica hapa anasema kujuana is a must. Suleiman hapa anasema ina depend. Ina depend na hali.
Ina depend na hali. Ukikutana na msee kona mbaya, unagonga mpira, si ndio? Ah, ni sawa. Anyways guys, kumbukeni WhatsApp namba yetu ni 0718921170. So, kama uko na kitu ya kutuambia kuhusu hii show ama unataka kufunguka venye tulikuambia unaweza pia funguka, come through hapo na tuongee, tujuane, tukujue hata we ni nani pia. Kumbuka hashtag yetu ni Mbogi True.
Right about now hapa Machakos nakwambia kulikuwa kumekuwa packed na talent na bado kulikuwa na mavijana wanajituma kwa mabiz zao. Sasa tunaenda kuwapigia mix fulani hapa mjaiona ya talent na biz.
Yeah, ndio hiyo.
Sawa? Au sio?
Ndio hiyo sasa.
Tuende one time kwa umori wetu fulani anaitwa Manu.
Jina langu ni Emmanuel Nzivo.
Tuko mtaa Machakos, opposite the yard. Mimi ni mchoraji wa magari, mi ni designer, mi spray manduthi. Alafu pia mi kuwa na side hustle ya manguo hivi, na ndio mi push tu nayo tu kwa mboka. Society, hiyo sa kijana mwenye ameacha chuo, akaamua kupiga shughuli zake. Society, hiyo time kwanza venye umeacha, wanakuwaga wamejam, huo jam. Sasa hawajui msee ameacha kwa nini, unaona? Na bado hawaelewi until waone, wewe uoneshe. Uoneshe wewe kenye, yani wewe uoneshe waone, unaona? Usipowaonesha watakuwa wanajijazia. Wanasema huyu msanii huyu ameingia kwa madawa, madawa zimefanya hadi aache chuo, unaona? Lakini sasa tuseme uliacha chuo, sasa tuseme ukuwe mkimbiaji, ukuwe tuseme runner hivi. Sasa daily yenyewe unajituma zoezi, mazoezi. Kwa hizi maform za marathon, uko kwa mix, ukosekani, unanipata? Hizi kukimbia yani uko ndani, unaona? Sasa hapo ndo sasa wataanza sasa kuona, huyu msee, aliacha chuo ndio, lakini hakuacha chuo juu ya ufala ufala hivi. Aliacha chuo juu ya shughuli. Aliona sasa shughuli yake ya kipawa yenye ako nayo inaweza mjenga. Na hivyo ndio hata mimi sasa hivyo ndio uniona saa hii actually hivyo sasa. Sasa wanaona huyu msee hadi wewe uniuliza ulisomea wapi? Ulisomea wapi? Unaona ni kama pia nilikuwa chuo. Ni kama hiyo chuo nimesonga, hakuna chuo nilikuwa. Ni tu kwa street tu. Mi advice naweza pea a young person mwenye anatry sasa kujiweka kwa system na yao wengine, advice naweza mpea ni moja tu. Huyu msee atafutane na wenzake, atafutane tu na mwenye sasa tuseme ni msee wa kuimba. Hata hawezi kosa morio tu mahali tu pia muimbaji mwenzake. Unajua sasa mkiwa wawili hapo akili ni mbili. Unaona hapo mtasonga. Sasa unajua ukiwa peke yako hapo ndo unakwamanga tu. Unaona? Unaendelea kutrust process lakini uko peke yako, unaona? Hausongi, uko tu hapo. Lakini sasa ukitafuta mwenzako mwenye anapiga shughuli kama hiyo, hapo sasa mimi nadhani mkishikana mkiwa wawili, hapo hamwezi kosa step yenye mta move. Kushikanisha mboka na mapenzi, uongo. Lazima side moja kutachomeka. Inakuanga tu hivyo. Juu sahii ni mapema sahii kwangu sahii kivyangu mimi. Kwa msee mwingine labda iko sawa, lakini mi kwangu mi venye kenye nimepitia venye nimeona, mapenzi na mboka haziwezi enda poa. Natakanga moja uweke mbele kwanza. Ili saa mboka ikiwa top top. Hapo sasa mapenzi sasa, hapo sasa tuseme inaweza come through sasa yenyewe sasa zenye nishashika ground poa. Yeah, hiyo naweza sema. Mi sahii mi najituma kimboka ile serious. Kwanza juu sasa kwenda hivyo overseas, mashughuli huko, kenye nadai nipeleke huko ni artworks, unacheki, magraffiti. So daily mi hupiga tu practice tu. Hata hizi mashughuli mi huletewa tu za kufanya. Mi hata msee akikuja na bei iko hivi hivi, mi hukubali tu. Naipiga ni kaa ni practice, unaona? Naichapa tu ni kaa ni practice tu. Naichapa na naichapa. Hata kama siku sina shughuli naekelea tu shughuli. Najipea tu shughuli, najikeep tu busy, naendelea tu kujiweka fine. Ndio hiyo siku ikifika, upate Jango amejipanga, ako fully armed.
Wagon wagon machampe, kama unadhani hiyo ndo talent yote yenye Manu ako nayo, hebu nijenge hiyo countdown.
1, 2, 3.
Cheki maneno.
Ndo hiyo sasa.
Cheki maneno.
Ndo hiyo sasa. Yaani huyu msee anacheza mafutani, anacheza ndani ya hiyo oil vile inafaa, amejipanga. But kuna kitu moja amesema mi yenyewe Loki imenifanya nikasikia emotional damage.
Kitu gani? Kitu gani?
Huyu msee amesema ati ameachana na demu yake ndo apursue career yake. But why? Mimi kani mimi na hustle na chali yangu mpaka to make it pamoja. Hey, behind every great man there is a greater woman.
Hapana. I think Manu pia ako na right ya kumake decisions zake. Juu ni process yake amecheki, mimi nadai kuanzisha biz. Na umpoa kidogo na ni slow down. Kwani makosa iko wapi?
Hapana, sasa hiyo story ya process ndo sidai. Hiyo process tuko ndani pamoja.
Wewe ni juu watu wameweza kuwa emotional hapa, acha niwapeleke mara moja.
Must nifunguke. Kaa kufunguka lazima nifunguke. Niseme tu ukweli yangu.
Haya, haya, breathe in, breathe in, out. Tunawapeleka moja kwa moja kwa section ya ma feelings, mambo yako ya love, mambo yako ya relationships, tunawapeleka kwa Funguka.
Twende nayo.
Oya, ni aje wase, ni Anko G hapa.
Na Mo.
Na hii ni Funguka kama K, tuko hapa kusikiza message zenyu, kubonga na nyinyi, si ndio? Eh bana, problem shared is a problem half solved, ama namna gani?
Ndio hiyo sasa.
Msupa hapa anasema ni aje, mi naitwa ya mimi nilipata ball nikiwa form 3 last year.
And I gave birth this year April. Okay, congratulations manze.
Manze, ya.
But since then things zimekuwa tough. Aki home, oh, zimekuwa tough aki huko home. Advice please. To begin with manze, congratulations on the baby. Very nice. A child is a blessing. Una get?
Kila time.
Every time na anakam na sahani yake. Iza jo kwa hizo challenges zenye unapitia home, manze pole, but kuna kuwaga na issue tukishinda kwa the problem. Unaniget? Ukidwell hapo sana unaenda tu kujichimbia shimo, alafu ni wewe utadunda ndani na si fair.
Hii ni chapter nyingine.
Unaget? At the moment uko na mtoi, uko na chuo, naweza kuomba ufocus na hizi mbili. Kivipi? As una provide ya mtoi, pia jua vile utamaliza chuo, 'cause ukweli nayo masomo ni important ama ajimo?
Very important, ukweli.
Unafeelaje kuhusu hii situation?
Na agree na wewe, ingekuwa ni mimi, naona hapa unasema uko home, so ukiendelea tu kutafuta ya mtoi, pia unatafuta kidogo, at least unafikiria vile pia utarudi shule, juu mtoto akipita stage fulani au itabidi ukae na yeye kila saa na you'll be able to go back to school.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni kitu important.
Very true.
Eka hizo mbili in mind, mtoi na shule.
Yeah.
Na usijali, vitu zinakuanga ngumu, maisha inakuanga hivyo, saa zingine kuko sawa, saa zingine hakuko sawa, ni sawa tu, but keep it in mind.
Yes.
Na vile tu tulisema mahali kuna nia, kuna njia.
Walai.
Vitu tu zitafunguka.
Itajialign, itajialign.
Aki niko na boy and I don't know what to tell him 'cause I'm shy. Oh, crush.
Nilijua tu utasema oh.
Hii ni crush.
We ni mshy na unajua hivyo na usha admit, na hiyo ni fiti. Hiyo ni fiti sana. Self actualization, self awareness, hiyo ni gift. So sawa. But the fact that uko shy na uko na huyu boy, mshow. Mshow kwanza. Kwa nini? Unaweza kuwa unampenda na yeye hajui. Alafu ifike mahali akwambie pia mimi nakupenda lakini kama sis. Si unaona hapo kidogo kuna ngori? Kuna ngori? Ama Mo alikuwa mshy. Mo wewe hapa aje?
Wacha nijiongelele. Unaona instances ka hizo enyewe unaweza shindwa vile ya kusema.
True.
Make yourself available. Itapita at least. Conversation itaanza. Kama si wewe utaanzisha hiyo conversation, labda yeye ataanzisha, but jaribu kujiweka kwa situation yenye mtaongeleshana.
Mnapatana. Na unaanza na kahai.
Hi, unakwanga mspo. Huwa enyewe nimejikumbuka hiyo matime.
Si ndio? Ulikuwa mshy.
Juu nilikuwa shy tu kama wewe. But anyway,
Jibonge. Itaanza tu na kujishow, alafu hiyo self awareness, self actualization.
jioni.
Uko fiti.
Ndio ujue kaa ako na dem ama hana, usikuwe una waste time. Unaweza mpenda na anapenda mwingine.
Manze. But utakuwa fiti, bonga na yeye, anza na kujishow.
Nairobi.
Ama namna gani? Anza na kahai.
Swali ya mwisho ya leo.
Swali ingine inasema, hi guys, I'm of 18 na nina boy wangu ambaye ninampenda sana.
Hey, uko na boy sahi.
Mo.
Sorry.
Nina boy wangu ambaye ninampenda sana. The only problem I have with him is that hapendi kutumia protection time ya date. Yeye,
Na inanipea stress.
yes, advise me what to do please.
Hiyo ni sticky situation. Ingekuwa ni mimi, juu I think hii ni kitu yenye wasichana wengi tuna encounter huku nje. Hauko peke yako. Mjaribu tu kumuongelesha, umuonyeshe benefits za kutumia protection. Juu ziko mob.
Yeah.
Number one, sidhani kama mko ready kupata ball. Hiyo ni number one. Number two, magonjwa ni mingi huku nje na ni better kujiprotect kutoka hizo, na the best way kujiprotect from hizi magonjwa ni CD. Ongea tu na yeye, mnafaa muweze kureason level same.
Yeah.
Juu hii ni relationship na nyi wote mnajua mahali mnataka iende. So ongea na yeye umshow tu advantages, juu kama yeye ni chali yangu na nikwambia hivyo, utakataa.
Yeah. Siwezi kataa mimi kwa sababu kwa
Hapa ni kumsuka. Inabidi unamsuka.
relationship kuna kitu inaitwa mutuality. Sasa hii ni kukua on the same page.
Mutual understanding.
Ukisema nasema, tunaangalia tunaona tuko fiti. Also umesema uko 18. Hii age ni best kutumia protection. Inakukinga from every other thing. Si ndio? CD inakukinga from STDs, ina prevent ball. I think utakuwa best ukitumia CD. Kama inafika mahali mueleze, mshow benefits za kutumia hiyo CD, si ndio?
Niko sure pia yeye mahali yuko sidhani anataka ball. Anataka mpate ball sahi, na pia sidhani anataka kupata magonjwa huko nje.
Yeah. And that's that. And on that note, keep hizo messages zikikam. Si tuko hapa, tutawasikiza, tutawaambia kulingana na vile si tunaona, si ndio? Sisi si ma-expert ati oh, kulingana na vile si tunafeel ama aje mo?
Juu pia vitu zingine tumepitia pia sisi at least tuka small small experience kama pale.
Huyu ni ule mshae, mimi ni Uncle G. Until next time, chekiane wasee.
Woza, mmecheki venye hao wasee wamefunguka roho Sanchez, hao wasee wametuambia mambo mob na tumewafeel. Na pia wewe wenye uko home, hadi wewe ukifeel uko na kitu unaweza taka kufunguka nayo, tunakupatia hiyo chance na hiyo platform kwa WhatsApp yetu na social media yetu ucommunicate na sisi.
Of course.
Wadunge hiyo mbana.
Exactly. Unaweza tupata pale WhatsApp at 0718921170 ama TikTok at Shujaaz Kenya. Lakini aside from mambo yote ya Telemundo, Mike inarandaranda kwa streets.
Exactly.
Kwa hivyo watu wa Machakos mkitucheki pale, gotea mamorio yako, gotea mtu yote unadai.
Ndo.
Mike yuko kwa streets.
Naitwa Daniel Mepukori.
Mnaweza niita Yobra, nimetoka mtaa ya Macha.
Culture tu ni art, kupigwa mamboto, photography hapo. Culture pia kuna madancers, kuna matiktokers kila weekend wako town.
So na shout out pale wazazi wangu, pia mabro na mabeshte tu pale Mboka, tujengane tu yani. Yeah.
Shoutout yangu ya kwanza ni kwa wazazi wangu, my mom and dad. Mahali muko mi tu nashukuru mulinileta huku. Namba 2 ni kwa mamorio wote wa Macha, Macharaima, former classmates, na pia tauni ili raise Churchill. Churchill ametoka tauni, so shout out to you.
Wagwan woza majamaa, hiyo imekuwa shout out kwa streets, mchiki vile sana big up mamta zao.
Manze nimebambika sana. Yaani Machakos sahi, nyi wasee ni mbogi true na sahi mmetujoin kwa gang yetu. Na sana sana nimebambika na huo Steph vibad. Yaani huo ni dem sana.
Steph amekubamba.
Huo ni msee anajitambua, yani she got this.
Exactly.
Unacheki, huo ndo msee unafaa utafute kaa wife.
Na pia watu kama Manu wametuinspire excess, excess. Nakwambia Manu anacheza mafutani. Umechiki vile anapanga biashara yake na relationship pia kando. Hiyo ndio kitu tunasema. Watu wa Mbogi True lazima ukuwe na principles zako.
Yeah.
So hapa Machakos naye mmetubamba ile serious. Kumbuka unaweza pata show yetu kila Wednesday from 10 to 11 p.m.
Exactly. Alafu cheki, usiwahi feel left out. Kumbuka tumewaplug na social zetu zenye ziko hapa kwa screen. So make sure umeconnect na sisi in each and every way. Na venye tu wanasemanga, at the end of the day, the day has ended. Nimekuwa wenu Iviona.
I mean, nimekuwa Sanchez Mali. At the end of the day, the day has ended.
Ndio hiyo, lakini hiyo ni yangu. This is Shujaaz TV.
Shujaaz TV.
Hold your question. Hold your questions. Just like that.
Na bado uko kuna matei.
Makini.
Oh my God, I'm sorry guys. Sorry, sorry.
Kuna mirema walai.
Yeah. Alafu kaa una TikTok manze, jidungie, tudungie pale kwenye WhatsApp. I'm sorry, let's go, let's go, let's go.